Maji ni kwamba jioni hii ya leo familia moja katika eneo la Kariobangi South hapa jijini Nairobi inaendelea kujaribu kutegua kitendawili cha aliko jamaa yao aliyeripotiwa kutoweka baada ya kubebwa na dereva wa teksi kupelekwa hospitali.
Na Mildred Odira ambaye ni mfanyikazi wa kampuni ya habari ya Nation alitoweka juma moja lililopita na sasa polisi wanamzuilia dereva wa teksi aliyedaiwa kumbeba siku hiyo.
Raquel Muigai na taarifa hii.
Yamesalia kuwa tu mazungumzo kwa jamaa zake Mildred Odira ambaye amepotea tangu siku ya Jumanne tarehe 29 mwezi jana. Mildred Odira mwenye umri wa miaka 31 na mama ya mtoto mmoja wa kiume anasemekana kuondoka nyumbani kwake katika eneo la Kariobangi South kuelekea hospitali ya Ruaraka Uhai Neema iliyoko Kasarani jijini Nairobi. Mwanawe Mildred akiwa ndiye aliyeibua maswali kuhusu aliko mamake.
On Tuesday kitu saa 2 mtoto wake alikuja kwa nyumba kwa sababu tunaishi karibu naye. Nikamuuliza kwa nini hajaenda shule, akaniambia mami alitoka na hajarudi. Nikapigia Mildred, simu yake ilikuwa mteja, both lines.
Ni hapo ambapo dadake alifika nyumbani kwake Mildred na kumkosa. Walinda lango hapo wakimweleza kuwa walimuita dereva mmoja wa teksi kumsaidia Mildred hadi hospitalini. Safari ya kwanza ya familia ikawa ni hadi hospitali ya Ruaraka Uhai Neema.
Kwenda kwa reception, wakaangalia records wakasema hakuna mtu kama huyo. Kwenda kwa casualty, wakatuambia the same thing.
At the gate. The taxi checked in at 4:30 and left at 4:50. Then I said, if she was not seen, but the taxi checked in and remained in the hospital for 20 minutes, what was he doing in the hospital for 20 minutes?
Hiki kikawa kitendawili kwa familia ambayo hapa ilifahamu fika kuwa maisha yake Mildred yalikuwa hatarini. Lakini kwa usaidizi wa maafisa wa polisi walioko katika kituo cha polisi cha Kasarani walipata nafasi ya kuweza kuona video ya CCTV ya hospitali hiyo.
And this person kwenda alienda. Aliingia hospital at 4:33 na he didn't stop. Akaweka tu full lights, akaingia na speed. Na akaenda, akapiga round, akarudi na akatoka. Hakudrop mtu. Na huko ana insist alidrop.
Kulingana na tuliozungumza nao katika hospitali hiyo, hakuna mgonjwa kwa jina Mildred Odira alihudumiwa siku hiyo. Robinson Buloi, mkuu wa polisi Kasarani, akitueleza kuwa wamemtia mbaroni dereva huyo wakizidi kuendelea na uchunguzi. Kwa sasa familia yake Mildred inategemea mbinu za kiteknolojia kufahamu ni wapi haswa mawasiliano yake ya mwisho yalikuwa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.